Ni Machi 8, ni kilele cha siku ya wanawake duniani, ambapo kama ilivyo mataifa mengine, Tanzania na wenyewe wanasherekea siku hii. Na sisi kama DM News tuko kwenye hospitali hii ya wilaya ya Kigamboni, ambapo kampuni ya mafuta ya Puma wamekuja kuwashika mkono hospitali hii kwa kutoa vifaa tiba. Sasa fatana na mimi twende tukaone ni vifaa gani ambavyo wanakwenda kukabidhi katika hospitali hii.
Leo sisi kama Puma tumekuja kwa ajili ya wodi ya wanawake wa hospitali ya Kigamboni. Tumejitahidi kukusanya vifaa tiba kadhaa vyenye thamani ya shilingi milioni 6.5 ili kuvileta hospitali. Nadhani mtaona vifaa tiba viko vya kila aina, kuna wheelchairs na vifaa vya kupima blood pressure na vitu vingine ambavyo tuna imani vitaweza kwenda kusaidia wodi ya wanawake ambayo ina changamoto nyingi na ina wagonjwa wengi na inahitaji uangalizi tofauti kidogo. Labda niseme sio kwamba tunajipendelea sisi wanawake, lakini hapana, uangalizi wa kwenye wodi ya wanawake unakuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo ndio sababu kubwa sisi kuona kwamba kuna ulazima kwenda kusaidia pale. Sisi kama Puma, labda niseme tu wanawake wa Puma, Puma ina wanawake zaidi ya 48 wanaofanya kazi, na hatua kubwa tumepiga kuanzia mwaka jana, ambapo mimi nimejoin Puma mwaka jana. Nilivyo join Puma kulikuwa kuna pasenti 9 tu ya wanawake katika wafanyakazi wote, lakini mpaka sasa pasenti inazidi kuongezeka, tuko pasenti 16, na wanawake wengi sasa tumeweza kuwaingiza katika uongozi. Boardroom tunaona tuko na wanawake wengi, sauti tofauti. Unajua tulikuwa tunazoea sauti nyingine tofauti, lakini sasa hivi tunaona sauti tofauti zinaingia katika boardroom, na hii inatuwezesha. Kwa hiyo ukiangalia, tukiendana na theme ya mwaka huu ya International Women's Day ambayo inasema Inspire Inclusion, bado tunaendelea kutengeneza mazingira ya kuwawezesha, kuwathaminisha na kuwaleta pamoja wanawake ili waje katika kuendelea kujenga shughuli za kuleta shughuli za maendeleo za nchi, lakini pia za wao binafsi katika maeneo ya, katika ujumla wake. Sisi ni kampuni ambayo niseme tuna ni kubwa katika ya kwanza Tanzania kwenye market share tunaongoza, lakini bado tunaendelea kukua na tuna imani vision yetu ni kuhakikisha tunawafikia Watanzania wengi na walio mbali ambao hawapati huduma ya mafuta. Ndo strategy yetu iliyoko kwa Puma.
Timu kutoka Puma ikiongozwa na Madam Fatma Mohamed na dada Tiva kwa namna ambavyo mmeguswa na kuamua kuja kutushika mkono katika hospitali yetu ya wilaya ya Kigamboni. Kama Dr. James alivyokwisha kuongea awali, hospitali yetu ni mpya, bado tuna changamoto nyingi ikiwemo ya wataalamu lakini na vifaa tiba. Lakini kwa kutambua hilo, kama Puma Energy Tanzania mmeona ni vema mkaja kutushika mkono, lakini kuhakikisha kwamba wakina mama ambao wanakuja kupata huduma katika hospitali yetu wanakuwa ni sehemu salama na wanajifungua katika mazingira mazuri na yenye upatikanaji wa vifaa tiba muhimu kwa ajili ya kuwawezesha kujifungua na hatimaye kurudi nyumbani salama. Mkaona ni vema mje mtupatie vifaa tiba hivi. Mimi kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa napenda kutoa shukrani za dhati, na pia kama alivyokwisha kuongea mkurugenzi wa Puma Energy kwamba hili sio zoezi la kwanza kwa Puma kuja Kigamboni. Mmefanya hivi katika taasisi mbalimbali katika manispaa yetu ikiwemo idara ya elimu, lakini safari hii mkasema ni vema mkagusa na idara ya afya. Na hii nikizungumzia kuna issue ya corporate social responsibility. Sisi kama Kigamboni ni sehemu ya bahari na Puma Energy nadhani sehemu yake kubwa ipo katika manispaa yetu. Kwa hiyo mkaona ni vema mkaja mkaungana na sisi katika siku hii muhimu ya wakina mama duniani. Hivyo basi kwa kutambua mchango huu napenda kutoa shukrani za dhati na Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana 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 kwa uwepo wenu leo hapa. Naamini ziko hospitali nyingi mkoa wa Dar es Salaam. Kuichagua Kigamboni sio rahisi sana. Naamini mnatupenda. Tunawakaribisha sana. Tunaamini tuko pamoja. Na leo ni siku ya wanawake na vifaa mlivyovitazamia kuona kwamba vinastahili sana ni vifaa kwa ajili ya kuwasaidia kina mama. Tunashukuru sana sana, Mungu awabariki. Tunavipokea, tunaamini sasa tunaenda kukabidhiwa, tunavipokea. Tunaamini mmewaza, mkafikiri, mkasema hivi vitatusaidia sisi katika kutoa huduma. Tunashukuru sana, Mungu awabariki.
Nyuma yangu ni kama unavyoona ni katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni ambapo nilikuambia kwamba tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kampuni ya Puma Energy wamekuja kukifanya hapa, na nilikwambia kwamba wamekuja kuwashika mkono kwa maana kutoa vifaa tiba mbalimbali kwenye hospitali hii. Sasa sisi kama DM News tulikuwepo hapa tukishuhudia kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye hospitali hii ya wilaya. Nikiripoti kutoka katika hospitali hii ya wilaya ambayo inapatikana wilaya ya Kigamboni. Afisa Masoko, nyuma ya kamera Prosper Rutayuga.